الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين سلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na majalisi zetu العلمية. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل نواقض الوضوء ثمانية. Anasema muallif rahimahullah, nawaqidhu alwudu'i thamaniya. Faslu hii ameiweka Imam rahimahullah katika kuzungumzia yanayotengua udhu. Kwa hiyo katika faslu hii tutajifunza venye kutengua udhu. Nawaqidul wudhu'i yani mufsidatu, venye kufisidi, bimaana venye kuharibu na kutengua udhu. Thamaniyatun ni vitu vya aina nane. Thamania ay thamaniyatu anwa, yanayotengua udhu ni mambo aina nane. Al-awwal, aina ya kwanza, kharijun min sabilin mutlaqan, ni kile chenye kutoka min sabili, katika njia, yani min ahadi sabilain, ni kile chenye kutoka katika moja ya njia mbili, ima njia ya mbele au ya nyuma. Mutlaqan, moja kwa moja, bimaana qalilan kana au kathiran, sawa sawa hicho kinachotoka kikawa ni kingi au ni kidogo. Almu'tad kalbauli walghaiti warrihi wa ghairi almu'tad kalhasati wa nahwiha. Aliposema Imamu mutlaqan, ina maana sawa sawa hicho chenye kutoka kiwe ni qalilan, kidogo, au kathiran, au kingi. Kadhalika sawa sawa kikawa ni mu'tad, kikawa ni kile kilichozoeleka kutoka baina sabilain, kalbauli, kama vile haja ndogo, walghaithi, haja kubwa, warihi, na upepo. Hivi ni mu'tad, ni vitenguzi vya udhu ambavyo vimezoeleka kwamba vinatokea sehemu gani, au ghairi mu'tad, au visivyokuwa na ada ya kutoka, visivyokuwa na ada ya kutoka, kama vile mtu akatokwa na hasati, akatokwa na vijiwe, akatokwa na vijiwe katika sehemu zake za siri, kadhalika inakuwa ametengukiwa na udhu wake. Kwa hii ni jambo la kwanza katika yenye kutengua udhu, kharijun min sabili, chenye kutoka katika njia, mutlaqan, moja kwa moja, imana chenye kutoka kati ya moja ya njia mbili. Athani, aina ya pili, wa khuruju, na kutoka bauli, mkojo, au ghaithin, au haja kubwa, min baqi albadani, katika sehemu nyingine iliyobakia katika mwili wake, yani ghaira sabilain, sehemu isiyokuwa njia mbili. Min baqi albadani bimaana min ghairi as-sabilain, akatokwa na mkojo mtu au akatokwa na haja kubwa katika sehemu yoyote ya mwili wake, ima akatoboka, akatobolewa tumbo mathalan na mfano wake, ikawa anatokwa na haja ndogo au haja kubwa sehemu hiyo, pia inakuwa ni yenye kutengua udhu. Qalla au kathura, sawa sawa hicho chenye kutoka ni kingi, ni kichache, au kathura au ni kingi. Qalla au kathura, ay sawaan kana qalilan au kathiran, sawa sawa hicho chenye kutoka kikawa ni kichache au ni kingi. Fa innahu yantaqid alwudu, udhu wake unatenguka. Au ghairihima, au kutokwa na kitu ambacho Si vitu hivyo viwili, au ghairihi, au mtu kutokwa na vitu vingine visivyokuwa hivyo viwili, bimaana visivyokuwa albaulu walghait, akatokwa na vitu vingine min baqi albadani, katika sehemu yake ya mwili, ukiacha zile sehemu mbili za ada, akatokwa na nini? Mfano akapiga shekha anasema kaqaiin, kama vile mtu kutokwa na qai, matapishi, wa dami, na damu, in fahusha fi nafsi kulli ahadin bihasabihi. Wa dami, kama vile mtu kutokwa na damu, in fahusha, ikiwa damu hiyo au ikiwa matapishi hayo fahusha yatakuwa ni mengi. In fahusha ay bimaana in kana kathiran, kama matapishi hayo au kama damu hiyo inayomtoka mtu amejikata akatokwa na damu tayari, ikawa damu hiyo fahusha ay kathura, ikawa ni nyingi wakati wa kutoka. Ndio hapa imamu anasema kaqaiin wa damin in fahusha, ikiwa itatoka kwa wingi, fi nafsi kulli ahadin, katika mtazamo wa kila mtu, fi nafsi kulli ahadin, katika mtazamo wa kila mtu, bihasabihi, kwa anavyoona yeye, bihasabihi, kwa anavyoona. Bimaana hapa Imam rahimahullah ametaja kabisa na dhabit, ametaja na kidhibiti cha kubainisha kwamba ni wakati gani mtu atajua kwamba matapishi haya ni fahisha, au atajua kwamba damu hii qad kathura, au akaona kwamba damu hii imekuwa ni nyingi kiasi ambacho akiitazama mwenyewe, akijitazama yule anayetokwa na damu anajihisi kinyaa, anajihisi kinyaa hata kuitazama ile damu kulingana au kutokana na wingi wake na mfano wake. Hii ndio maana infahusha fi nafsi kulli ahad, yani ikiwa damu hiyo au matapishi hayo yatakuwa ni mengi katika mtazamo wa kila mtu, bihasabihi, kwa anavyoona yeye. Mathalan, mwingine amejikata akatokwa na damu, kawa anatokwa na damu nyingi. Sasa wewe unayemtazama unaona ile damu kwa mtazamo wako ni nyingi, unamwambia enda katie udhu. Yeye anayetokwa na damu ile anakwambia hii damu ndogo hii, anafuta, anaendelea na swala. Yeye bihasabihi yara annahu lam yafhush, yeye anaona kwamba hii sio nyingi na haimtii kinyaa tayari. Kwa hii ndio maana ya haya maelezo, infahusha fi nafsi kulli ahad, hii fi nafsi kulli ahad, hii ndio dhabit, hiki ndio kidhibiti kinachobainisha kwamba ni wakati gani damu au matapishi yanakuwa ni yenye kutengua udhu. Ni pale ambapo mtu mwenyewe atahisi kwamba vitu hivi sasa vilivyonitoka ni vingi tayari na vinatia kinyaa, basi mtu aenda katie udhu. Kadhalika na asadidi, hapa shekhe hakuitaja sadidi, ni yale usawa wa damu sadidi, kadhalika yanaingia katika sehemu hii, yanatengua udhu. Na kutengua kwake pia usaha huo infahusha, mwingine anakamua mausaa yanamtoka, yeye haoni kinyaa tayari na bado anaona ni kawaida tu, ni machache, lakini mwingine akiangalia da harudi tena kutazama, wa hakadha. Kwa hiyo inatofautiana baina insani wa insanin akhar, inatofautiana mtu na mtu mwingine kulingana na mtazamo wake. Naam, fahimtum hadha. Kwa hii ni jambo la pili katika mambo yanayotengua udhu, khuruju bauli, kutokwa na haja ndogo au kubwa katika sehemu nyingine ya mwili ukiacha zile sehemu ada. Kadhalika au kutokwa na vitu vingine kama vile alqaili wa damin in fahsha fi nafsi kulli ahadin bihasabihi. Athalith, jambo la tatu, yani an-naw'u thalith, aina ya tatu katika aina hizi zenye kutengua udhu, wa zawalu aqli, na kutokwa na akili, imma biljununi, Kutokwa na akili kunakuwa imma kwa wenda wazimu au ighmai, au kwa kifafa degedege, au ighmai, au mtu kukumbwa na ugonjwa wa kifafa au kilevi au kulala na mfano wake. Kwa kitendo cha kutokwa na akili kwa aina zote hizi au moja kati ya hizi tulizozitaja, aljunun au al-ighma'u, kadhalika au an-naum, mtu akatokwa na akili kwa wenda wazimu au kifafa au usingizi au kulewa na mfano wake, udhu wake unakuwa umetenguka. Illa yasira naumin, isipokuwa usingizi mwepesi. Yasira naumin, usingizi mwepesi, yani usingizi mdogo. Min qaimin, wa mtu aliyesimama, yani mtu amesinzia huku amesimama. Illa yasira naumin, isipokuwa usingizi mwepesi. Min qaimin, wa mtu aliyesimama, yani mwenye kulala hali ya kuwa amesimama. Au jalisin, au aliyekaa, bimaana mutamakkinin, hali ya kuwa ametamakani maqaadi yake, ile sehemu ya kukaa, yani amemakinisha makalio yake sehemu alipokaa, na si mwenye kugeuka huku na huku na kuyumba kulia, kuliani na kushotoni. Huwa mutamakin, ametamakani. Kwa hiyo Imamu anasema rahimahullah kwamba aina ya tatu katika vyenye kutengua udhu ni kuondokewa na akili, na tumetaja katika aina za kuondokewa na akili ni usingizi. Sasa isipokuwa Imamu anasema yasira naum, usingizi mwepesi, min qaim, mtu akalala usingizi mwepesi hali ya kuwa amesimama, au akalala usingizi mwepesi hali ya kuwa ameketi, amekaa ukaaji ambao sio ukaaji ule wa kuyumba kuyumba yumba. Kwa hiyo ni sharti huyu mkaaji an yakuna ish mutamakin. Kwa ikiwa ni ghairu qaimin au jalisi, ikiwa mtu amelala nauman yasira, usingizi mwepesi, lakini hajasimama au hajakaa kwa kutamakani vizuri, yantaqidu alwudu, udhu wake unatenguka bilyasiri, kwa usingizi hata kama ni mwepesi, kwa mujibu wa maelezo haya ya Imam rahimahullahu ta'ala. Na dhabiti ya usingizi mzito, dhabiti ya usingizi mzito wanasema ulama ni huu ufuatao. Usingizi mzito, moja, idha raa ru'yan, idha raa ru'yan, mtu akilala akaota ndoto, usingizi huo ni mzito. Hiyo ni alama ya kwanza ya kujulisha kwamba huu usingizi ni mzito au usingizi mwingi, an-naumu kathir. Thaniyan, dhabiti ya pili, wa idha lam yasma man hawlahu, pindi mtu atakuwa hasikii, hamsikii aliyoko pembezoni mwake anaongea nini. Idha lam yasma man hawlahu, pindi mtu hatomsikia aliyoko pembezoni mwake. Hii pia ni dhabiti ya pili kuonesha kwamba huo ni usingizi mzito. Umelala hapa pembezoni mwako kuna jirani yako, yule jirani yako anachokifanya au anachokiongea husikii, tayari huu unakuwa ni usingizi mzito. Kadhalika dhabiti ya tatu wanasema idha nama ala hay'atin wastayqadha ala hay'atin ukhra, pindi mtu anapolala katika hay'a fulani kisha wakati ameamka akajikuta yupo katika hay'a nyingine, yani akajikuta yupo katika hali nyingine. Mathalan, umelala hali ya kuwa umekaa kwenye kiti utamakini, usingizi umekuchukua, mara ukaanguka chini chali kule, unashtuka uko chini, lakini mwanzo ulipoanza usingizi upo juu. Huu usingizi ni mzito, nenda katie udhu. Ama usingizi mwepesi au usingizi mdogo, ma kana khilafa almadhkur, Usingizi mwepesi khilafu almadhkur, unakuwa ni kinyume na hizi dhabiti zilizotajwa. Bimaana ikiwa mtu amelala huku anasikia yanayoendelea, watu wanaongea huku amelala anasikia, huyu usingizi wake ni asili. Ukimwamsha anaeleza yote mliokuwa mnasema tayari. Naam. Na hii dhabiti ya kwanza ya kuota hii ina khilafu. Baadhi ya ulama wameikataa kwamba si lazima kwamba mtu kila mwenye usingizi mzito anaota, kwa maana kwamba ndio aghlabia inakuwaga hivi. Mtu kishakuwa na usingizi mwingi sana unaota, unakuwa ni muotaji sana. Kwa wakati mwingine ukiona waota sana, punguza kulala, yani punguza usingizi mwingi. Kila ukilala unaota, fihi nadhar, lazima uangalie kutakuwa kuna tatizo. Lakini wengine wamepitisha hii kwamba ni dalili pia ya kuonesha huo ni usingizi mzito, wallahu ta'ala a'lam. Kwa huu hizi aina hizi dhabiti za usingizi mzito, ikiwa mtu zitampata basi anakuwa ametengukiwa na udhu wake, akitoka usingizini atie udhu. Huu ndio unaitwa an-naumu al-mustaghriqu an-naqidu lilwudu, usingizi mzito wenye kutengua udhu. Arabi'u, jambo la nne katika mambo yenye kutengua udhu, wa ghaslu mayyitin au ba'dhihi, na kumuosha maiti au baadhihi, au baadhi ya viungo vyake, kuosha baadhi ya viungo vyake. Ghaslu mayitin, kumuosha maiti mzima, au baadhihi, au baadhi ya viungo vyake, ikiwa maiti amekatika viungo vikapatikana baadhi na vingine havikupatikana, vile vilivyopatikana vinaoshwa kama mtu mzima anavyooshwa. Yani vile tuna yule utaratibu tunaotumia tunakiosha vile vile kile kiungo tulichookota, wa hakadha. Hadha huwa maana wa ghaslu mayitin au ba'dhihi au ba'dhi a'dha'ihi. Kuna watu wanapotea huku baadaye au baada ya muda kadhaa wanapatikana, lakini upatikanaji wao vinapatikana baadhi ya viungo. Tayari anapatikana kiwiliwili hiki hakina kichwa, hadha ba'dhu, tayari anaoshwa hiki kilichopatikana ndio kinaoshwa, au anapatikana kichwa hamna na mguu mmoja wameuchukua pia, au umebaki mguu mmoja na viungo vingine, hadha ba'dhu. Kwa hivi tulivyookota na viosha kama tunamuosha mtu mzima. Kwa hiyo kuosha pia, kumuosha maiti ni yanqudhu ish alwudu, na udhu unatenguka wa yule ambaye alladhi yubashiru ghasla almayit, yule anayebashir, alladhi yuqallibu almayita, yule anayemgeuza maiti. Sawa, yule anayemgeuza maiti na kumsugua wa hakadha, huyu ndo anaitwa alghasi. Huyu ndo udhu wake unafanyaje? Yantakidu, ndio udhu wake unaharibika. Walaisa man yasubbu almaa, na hukumu hii haimuhusu yule anayemimina maji, sababu katika kumuosha maiti wanakuwepo anayebashi kumuosha maiti na kuna anayesaidia kumimina maji. Kwa hiyo yule anayesaidia kumimina maji la yantakidhu wudhuhu, udhu wake hautenguki, unatenguka udhu wa yule anayebashiri mwenyewe kumuosha. Khamisan, jambo la tano katika yenye kutengua udhu, wa aklu lahmi ibilin, na kula nyama ya ngamia. Aklu lahmi ibilin, kula nyama ya ngamia, walau nayian, walau nayian, hata kama nyama hiyo ni mbichi, walau nian au nayian, hata kama nyama hiyo ni mbichi, bimaana ghairu matbukh, hata kama nyama hiyo haijapikwa. Na hii ni katika mufradati al-Hanabila, mufradati al-madhhab, wanasema kwamba nyama ya ngamia inatengua udhu hata kama nakula mbichi. Ama baadhi ya madhahibu wanasema ili itengue udhu an yakuna matbukhan, iwe imepikwa tayari. Naam. Ama al-Hanabila wao wanasema iwe imepikwa au haijapikwa. Taabudan, kula nyama ya ngamia Unatengua udhu taabudan, yani ni kujisalimisha kiibada, kujisalimisha kwa kuitakidi hivyo kwamba ukila nyama ya ngamia udhu unafanyaje? Unatenguka. Taabud bimaana, maana ya neno hili taabuda, ay la yuqasu alayhi sairu luhumi, yani haikisiwi kwa nyama ya ngamia nyama zingine zote. Bimaana ukaanza kukisia sasa, kwa vile nyama ya ngamia inatengua udhu, basi huenda na nyama ya nyati inatengua udhu, au huenda na nyama ya ng'ombe pia inatengua udhu. Unafanya kiasi. La, hapana. Suala la kutenguka udhu kwa kula nyama ya ngamia ni suala taabudan. Dalili imekuja kutaja nyama ya ngamia pekee, haikufanya itlaqi ya nyama ya wanyama wote, sawa sawa. Wala dalili haikutaja kwamba mwenye kula nyama ya ngamia au mwenye kula nyama mfano wa mnyama ngamia, basi watu wangefanya kiasi tayari. Lakini dalili imekuja kutaja ngamia, nyama ya ngamia. Kwa hiyo tunajisalimisha taabudan biduni qiyasin alayhi ghayruhu, bila kukisia nyama zingine kalbaqara wa nahwi. Fala naqda, fala naqda bimaana fala yantaqidu alwudu, udhu hautenguki biakli baqiyati ajzaiha, udhu hautenguki kwa kula baki sehemu zingine za viungo vya ngamia katika kiwiliwili chake, ukiacha nyama yake. Dalili imekuja kutaja nyama, na tunaposema nyama inaeleweka. Ukiambiwa nenda buchani kalete nyama, ukalete nyama tayari. So ambiwa nenda buchani kalete nyama, unaleta utumbo. Yaani wewe hujui kutenganisha kati ya utumbo na nyama tayari. Kwa hiyo kinachokusudiwa na kinachotengua udhu kikila ni nyama yake. Ndio haya maelezo Sheikh anasema fala naqdha, ay fala yantaqidu alwudhu, udhu hautenguki kwa kula sehemu zingine za viungo vya mnyama huyo. Akataja moja, baqiyati ajzaiha, hautenguki udhu kwa kula baki, yani sehemu zingine za viungo vyake. Kakabedi, kama vile kula ini, kula maini ya ngamia, la yantaqidu alwudhu, udhu hautenguki kwa sababu maini. Kadhalika walqalbu, na kula moyo. Kadhalika watihali, na kula mapafu, bandama, na utumbo mwingine, wanahwiha, na mfano wake. Vyote hivi la yantaqidu ish alwudhu, udhu hautenguki kwa kula vitu hivyo. Limadha? Kwa sababu sio nyama, kwa sababu sio nyama. Ukiambiwa kalete nyama, usiende kununua maini, kabeba maini na wewe unajidai kwamba umebeba nyama. Nimekutuma nyama, sijakutuma maini. Tayari? Naam. Kadhalika washurbi labaniha, udhu hautenguki kwa kunywa maziwa ya ngamia. Ukinywa maziwa yake udhu wako hautenguki.
Manhaj Online TV. Online TV. Kituo bora cha elimu sahihi.